Ile time ya mastori hapa town. Karibu katika chemba ya mastori hapa town. Hii ni Jicho la Uswazi. Unaweza ukatucheki Facebook @JichoLaUswazi, Instagram @JichoLaUswazi na hapa hapa mjini YouTube @JichoLaUswazi. Ni kwa jina moja tu. Sasa kwa wewe ambaye bado haujasubscribe YouTube channel yetu, unaweza ukafanya hivyo right now kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video hii, alafu unakuwa uko pamoja na familia ya Jicho la Uswazi, au sio? Sasa ile chemba ya kukupa mastori ambayo yanaendelea hapa town inazidi kuwa ni kubwa. Leo tuna story moja ambayo ni kubwa kabisa ambayo ina trendi mtandaoni hususan Instagram. Story yenyewe ni kwamba mwanadada Irene Uwoya ambaye kama tunakumbuka vizuri, miezi kadhaa tu iliyopita ametoka kuachana na mwanamuziki wa hip hop rapper wa Bongo Flava, I mean Dogo Janja. Sasa ikaenda ikaenda, kila mtu akawa na hide mahusiano yake. Dogo Janja ana hide mahusiano yake, Irene ana hide mahusiano yake, hawawezi wakaongelea kokote kwamba wameachana. Lakini stories zilivyokuwa zimeenda zimeenda, Dogo Janja ndo alianza kupublish mtu wake mpya, tukamwona na sasa hivi wako very close. Tumeona siku kadhaa zilizopita walikuwa wanasherehekea birthday yao ya huyo mwanadada lakini pia birthday ya Dogo Janja mwenyewe. Sasa Irene Uwoya naye akaanza kupublish mahusiano yake, lakini kwa kuficha. Alikuwa ana publish kwa kuandika caption ambazo zinaonyesha kama ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano, lakini pia hata picha ambazo alikuwa anaziposti ni picha ambazo zilikuwa zinaonyesha kabisa yuko na mtu ambaye yuko naye, lakini alikuwa anamficha sura yake, au sio? Sasa alikuwa akiandika sana kwamba save the date tarehe 26 Oktoba. Watu walikuwa wakijiuliza sana kwamba hiyo tarehe 26 Oktoba kuna nini? Watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba Irene Uwoya kaandaa tukio gani ambalo anataka kushare na fans wake. Sasa ile kusubiri kwa hamu, tarehe 26 ndo yenyewe hii hapa. Kwanza kabisa mapema ya siku ya leo zimeanza kutrend picha ambazo zinamuonyesha Irene Uwoya na mzungu ambaye ndiye inasemekana kuwa ndo bwana wake mpya, ambaye picha zinaonyesha ni watu ambao wamefunga ndoa kule Bomani. Kama picha zinazotembea hapo, ukiangalia vizuri utaona ni watu ambao wamefunga ndoa ya kiserikali. Lakini pia licha ya kuonyesha kwamba ni watu ambao wamefunga ndoa ya kiserikali, wanaonyesha ni watu ambao wana furaha each other kuwa kwenye mahusiano hayo, au sio? Sasa ile save the date ndio hii hapa tarehe 26. Lakini pia licha ya hivi kutrendi hizi picha na vitu vingine, lakini pia usiku wa leo ndo kutakuwa kuna event ya Irene Uwoya hiyo ya tarehe 26 ambayo alikuwa anaipromote kwamba save the date. So save the date tumeanza kuiona kuanzia sasa hivi, lakini pia nadhani siku nzima ya leo tutazidi kuona hiyo save the date mpaka siku inayofuata, kwa sababu tukio litafanyika usiku sana. Sasa sijajua ni surprise gani ambayo mwanadada Irene Uwoya ameamua kuiandaa kwa ajili ya fans wake, hususan baada ya kukutana na tukio kama hili leo. Wewe endelea kukaa karibu na familia ya Jicho la Uswazi, tutazidi kukusanua yale yote ambayo yanaendelea hapa town, bila kusahau zile story ambazo ziko very hot ambazo lazima tukufikishie popote ulipo mwana Jicho la Uswazi. Kaa karibu na familia ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind